Mheshimiwa Naibu wa Askofu, waheshimiwa ndugu zangu wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kubwa kuwa mahali hapa kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, ambaye wakati parokia hii inaanza ndiye yeye aliyeianzisha. Basi nasema Mungu atukuzwe kwa yote yaliyofanyika katika miaka hii yote 25. Tunapomshukuru Mungu kwa miaka 25, lazima mshukuru sana marehemu Padre Mariano, kwa sababu ni kutokana na hali yake yeye ndio maana ilizaliwa. Bahati nzuri kwamba Padre Mariano, wenzangu mtanisaidia, siku ile ya upadirisho wa Padre Mlimbo walikuja kwa mara ya kwanza parokiani Ipogoro. Basi walikuja na Mhashamu Baba Askofu akaniambia, basi ninawatembeza maeneo mawili, Kidamali pamoja na Nyororo. Basi baada ya kuwatembeza sehemu hizo mbili, nitawapa uhuru waweze kuchagua. Alikuwa yeye Padre Mariano pamoja na Daktari yule Angela pamoja na Gandofu. Hawa watatu ndio walikuwa kikundi kimoja. Katika kutembea sehemu hizi mbili, Mhashamu Baba Askofu akasema hivi, wenyewe wamependelea kuja Nyororo. Na Mhashamu Baba Askofu alitegemea wangeenda kule kwa sababu tayari kule majengo yalishakuwepo, nyumba ya padri kuwepo, kanisa lilikuwepo. Lakini akaamua kuchagua mahali hapa. Na akasema basi kwa muda huo, kwa sababu sehemu aliyochagua hakuna nyumba ya padre, watakaa hapa, yani parokia Ipogoro. Kwa hiyo tumekaa naye miaka miwili. Mwaka mmoja alikuwa anajifunza Kiswahili, lakini mwaka wa pili akawa anakuja kila siku hapa na kusali misa, hasa zaidi kufanya shughuli za kichungaji, lakini na Jumapili kusali misa, akirudi parokiani Ipogoro kwa mwaka mzima. Huyu padre alikuja hapa jimboni mwetu akiwa na miaka 40 na zaidi ya upadre, lakini alifanya kwa moyo wake wote na kwa upendo mkubwa ili kuhakikisha kazi ya Injili inaendelea. Basi tuendelee kumwombea na niwapongeze nanyi nyote, hasa kwa namna pekee nyinyi wa parokia hii ya Nyororo kwa ushirikiano ambao mlimuonyesha na hatimaye mkaweza kufanikisha hiki au kile. Ni kweli ilikuwa ngumu kwake, Kiswahili alikuwa mpaka alimaliza, si kwamba alikuwa anaweza sana, lakini alitumia kila mbinu kuhakikisha kwamba mnamuelewa. Basi seme sande Mhashamu Baba Askofu kwa kazi hii mnaendeleza ya kichungaji katika jimbo letu hili la Mafinga na katika parokia hii. Na nimesikia tamko hapa la furaha hiyo kwamba tena imekuwa inabidi tena azaliwe mtoto. Kwa hiyo ndio kukua kwa kanisa. Sante, niwatakie yote mema na nitakie ushirikiano mwema kwa na paroko na wahudumu wote wanaofanya kazi katika parokia hii ya Nyororo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Askofu wa Jimbo la Iringa. Basi tumebakiwa na maneno ya Naibu Askofu wa Mafinga ambaye akimaliza atamkaribisha Mhashamu Baba Askofu. Kabla hawajafika wao, naomba nitoe utaratibu wa namna ambavyo tutapata chakula. Ukumbi wa parokia ambao kule maktaba, Watakwenda kule Mhashamu Baba Askofu, mapadre na wachungaji wa madhehebu mengine, watawa wote wa kike na wa kiume, wageni waalikwa kutoka maparokiani, viongozi wa serikali na vyama vya siasa tuliopo. Ndio tutaelekea ukumbi kule maktaba. Wengine wote kutokana na sehemu nyingine kwamba zinatumika kwa ajili ya maradhi, tutapata chakula hapa hapa tulipo kadiri tulivyokaa. Kwa hiyo naomba kila watu kadiri tulivyokaa tutulie hivyo hivyo, chakula kitaletwa kadiri ya nafasi zetu tulizopo. Sasa nikualike Mhashamu Baba Askofu, naibu askofu kwa ajili ya neno, na kisha mwalike Mhashamu Baba Askofu kwa neno lake. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana Naibu Askofu Jimbo Iringa, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa waseminari, waheshimiwa makatekista, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama, viongozi wa madhehebu na dini mbalimbali, nanyi nyote mliopo. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei nyololo. Basi mimi nina maneno mawili. Jambo la kwanza, mambo mawili. Jambo la kwanza ilishaelezwa, wengi tulisikia, lakini tukiwa katika wingi namna hii si vibaya kurudia. Tarehe 11 mwezi wa 7 pale Usokami, Mhashamu Baba Askofu alizindua program maalum inayoitwa Msomeshe Mseminari Aje Akuhudumie, kwa sababu tumepata baraka ya kuwa na waseminari mpaka sasa walau 57, na ni gharama, na mkijua kwamba jimbo letu ni bado changa. Na hivi baba akaomba kila mwana Mafinga ashiriki katika kumuunda yule atakayekuja kuwa padre ili aje atuhudumie. Na katika hilo Baba Askofu alisema walau kuanzia shilingi 3,000, lakini hiyo ni kuanzia. Na mmesikia hapo, mimi mwenzenu natoka parokia ya Kinyanambo. Kule Kinyanambo niko peke yangu. Baba Nzigilwa hapa, ninyi mnajua yuko peke yake, na mngetamani labda awepo yeye mwenzake na pengine wawepo watatu, ili huduma zitendeke kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Lakini wakufanya ili waje bado wako mashuleni, na jimbo si rahisi kuwategemeza wote. Kwa hiyo tayari baba paroko nafikiri alishawaeleza, ziliandaliwa fomu. Tunaomba chonde chonde zile fomu zikamilishwe walau ndani ya wiki hii, kama sio hili wiki lijalo, kwa sababu seminari wiki linalofuata wanarudi seminarini. Waheshimiwa maparoko, naomba niwaagize, kwa kuwa lilishaagizwa tayari na baba askofu, yaani mimi niagize tu utekelezaji wake, tuutekeleze mapema. Na katika hilo tayari kabla ya programu hii kuna vyama mbalimbali vya kitume walikuwa wameahidi kwamba sisi tutafanya hiki, labda WAWATA, umoja wa kina baba, umoja wa makatekista, sijui umoja wa vijana. Sasa zile ahadi mlizokuwa mmeahidi nazo tunaombeni tayari tena baba mkurugenzi kupitia maparoko wiki hili, na nakuomba na wewe baba mkurugenzi kuagize uwapatie maparoko ile akaunti maalum iliyofunguliwa kwa ajili ya kutumbukiza chochote kinachopatikana kuwasomesha waseminari ili waje watuhudumie. Akaunti tayari imekwisha funguliwa na hivi mtaipata. Tunaomba mkisha tuma fedha mtumie paroko, paroko atume kwa mkurugenzi moja kwa moja bank slip ili tujue nani ametoa. Vinginevyo naomba ili tushikane wote, ili tuwapate wahudumu waje watuhudumie. Mhashamu Baba Askofu, kwa heshima na taadhima ninakuomba usimame ili utupe neno. Karibu baba.